Mkasa wa mauaji ya chumba namba 1046, kivuli cha Don na jasho la wapelelezi. Katika jiji la Kansas, Missouri nchini Marekani, mchana wa mwezi wa tarehe 2 mwaka wa 1935, mwanaume mmoja aliingia ndani ya hoteli ya President akihitaji chumba kwenye ghorofa kadhaa za juu. Hakuwa amebeba mizigo. Alijisajili kwa jina la Roland T. Owen kutokea Los Angeles na akalipia makazi ya siku moja. Mwanaume huyu alielezewa kuwa ni kijana mrefu mwenye sauti ndogo ya kukwaruza, nywele nyeusi na kovu kubwa upande wa kushoto wa kichwa. Alipewa chumba namba 1046. Akiwa anaelekea kwenye chumba alichopewa, Owen akamwambia mhudumu kwamba mwanzoni alikuwa anafikiria kuchukua chumba kwenye hoteli nyingine, lakini akashindwa kwa sababu ya ughali wa chumba ndani ya hoteli hiyo inayojulikana kama Muehlebach, ambao ni $5 kwa usiku mmoja tu. Walipofika chumba namba 1046, Owen akachukua kitana, mswaki na dawa ya meno kutoka kwenye koti lake na kuviweka bafuni. Halafu Owen pamoja na mhudumu Landlof wakaongozana mpaka ukumbi wa mapokezi baada ya mhudumu kufungua chumba hicho. Mhudumu alimkabidhi Owen funguo. Owen akaondoka, mhudumu akiendelea na kazi zake za kawaida. Baadaye ndani ya siku hiyo hiyo, mhudumu mwanamke aliyevalia nadhifu kabisa alienda kutimiza majukumu yake ya kusafisha chumba namba 1046. Owen alikuwa ndani ya chumba. Alimruhusu mhudumu aingie ndani akimwambia aache mlango pasipo kufunga kwa komeo, kwa sababu alikuwa anategemea ujio wa rafiki yake muda si mrefu. Ndani ya chumba hicho pazia za madirisha zilikuwa zimeshushwa na kufungwa vyema. Kulikuwa na taa ndogo tu ikiwaka kujitahidi kung'arisha chumba hicho japo kwa udhaifu. Kiufupi, mwanga haukuwa kutosha. Mhudumu huyo baadaye alikuja kuambia polisi kuwa Owen alionekana ni mtu mwenye hofu na asiye na amani. Macho yake hayakuwa ya furaha na uso wake ulikuwa umezubazwa kwa woga. Wakati mhudumu akisafisha chumba, Owen akavaa koti lake na kuondoka, akimsisitiza mhudumu kutofunga mlango. Kwenye majira ya saa 8 usiku, mhudumu huyo akarudi kwenye chumba hicho akiwa amebeba mataulo masafi. Mlango ulikuwa bado haujafungwa na chumba bado kikiwa gizani. Owen alikuwa amejilaza kitandani akiwa amevalia kamili. Mhudumu aliona kikaratasi kidogo juu ya meza kikiwa kimeandikwa na kusomeka hivi: Doni, nitarejea baada ya dakika 15, ngoja. Nini maana ujumbe huo? Huu ujumbe si tu kwamba ulionyesha Owen alikuwa anatarajia ugeni, lakini pia ugeni wa aina gani? Jina la Don ambalo ndio ujumbe umelengwa ni jina ambalo linatumika sana Hispania, Ureno, Italia na mpaka huko Ufilipino kama kianzio cha jina la mtu mwenye mamlaka na cheo. Huko Amerika ya Kaskazini, jina la Don lilifanywa maarufu sana kwa njia ya filamu za kimafia kama vile The Godfather, ambamo ndani yake kiongozi wa uhalifu hudai ishara za heshima ambazo kiuhalisia zilikuwa zinatolewa kwa viongozi wa hadhi huko Italia. Hivyo Owen alikuwa anamngojea Don, ujio mkubwa kabisa huku kwake. Don hakutani na kijakazi wake kwa jambo dogo, bali nyeti na muhimu. Huwa hawana masihara kazini, hawaperembi na hawana muda wa kupoteza. Si bure Owen alikuwa na hofia, hakuwa na furaha wala amani, kwani alishindwa kukimbia kuokoa nafsi yake. Si rahisi kama unavyowaza wewe. Bila shaka rejelea za Don kama vile wakina Richard the Iceman, akina Giovanni the Pig, akina Brusca, akina Roy DeMeo na akina Joseph the Animal, akina Bulboza zinaweza zikakuonyesha hawa wanyama ni watu wa aina gani unapokatiza kwenye mstari wao mwekundu. Turudi chumbani. Baada ya hapo Owen alikuja kuonekana asubuhi ya kesho yake saa 4:30 mhudumu alipokuja kusafisha chumba chake. Alifungua mlango kwa kutumia pasiki, kitu mhudumu anachoweza kufanya kama tu mlango ukiwa umelokiwa kwa ndani. Alipoingia akashangaa kumkuta Owen ameketi kimya kwenye kiti akitazama giza. Hakuonekana kama mtu anayejali. Hali hii ya tahamaki ilivunjwa na mlio wa simu ya Owen. Mwanaume huyo akapokea na baada ya muda akasema, "Hapana Doni, sihitaji kula, sina njaa, nimepata tu kifungua kinywa." Kisha akakata simu. Kwa sababu fulani ambazo hazifahamiki, akaanza kumpeleleza mhudumu kuhusu ile hoteli na majukumu yake ndani ya hoteli. Akarudia tena malalamiko yake juu ya ughali wa hoteli ya Muehlebach uliomfanya achane nayo na kuja hapo President Hotel. Mhudumu alipomaliza kufanya usafi, akachukua mataulo yaliyotumika, akaondoka pasipo mashaka akiwa na furaha kwa kumwacha mgeni huyo wa ajabu. Mkasa chumba cha kwanza. Mkasa chumbani waanza kujitengeneza. Mchana wa siku hiyo, kwa mara nyingine mhudumu akaenda tena kwenye chumba cha Owen na mataulo masafi. Nje ya mlango akasikia wanaume wawili wanaongea kwa ndani. Alibisha hodi akajitambulisha pamoja pia na dhamira yake, ila sauti nzito ngeni kamjibu hawahitaji mataulo yoyote. Akapandisha mabega na kuondoka zake. Ina maana huyu alikuwa ni Don, mgeni ambaye Owen alikuwa anamngojea. Yote alikuwa ni maswali. Mhudumu alijiuliza kuhusu sauti hiyo aliyoisikia ya nani, ili asijisumbue akapuuzia na kuendelea na mambo yale ambayo yanamhusu yeye. Miriri ya mikasa hotelini, chumba namba 1048. Ilipotimia baadaye ndani ya siku hiyo, kuna mteja mwingine alikuja ndani ya hoteli ya President akihitaji chumba kwa ajili ya mapumziko. Alikuwa ni mwanamke akisajiliwa kwa jina la Jean Owen. Hana mahusiano yoyote na Owen wa chumba namba 1046. Akapewa chumba nambari 1048 karibu kabisa na kile chumba cha Roland T. Owen 1046. Mwanamke huyu hakupata usiku wa amani kabisa. Alisumbuliwa pasipo kikomo na sauti ya juu kama vile mwanaume na mwanamke wakizozana vikali. Baadaye akasikia sauti ya mtu akiwa kama anahaha kutafuta hewa, ili hali akizani pengine itakuwa ni hali ya kukoroma. Alijiuliza kama ana haja ya kutoa taarifa, ila akaamua kupuuza. Kapo ya ajabu hotelini. Chazi Blocha, mwendesha lifti ya hoteli, pia naye aligundua jambo halipo sawa usiku huo. Kulikuwa kuna mambo ambayo alizani ni tafrija makelele ndani ya chumba nambari 1055. Muda fulani baada ya usiku wa manane, alimpeleka mteja fulani mwanamke kwenye sakafu ya 10 ya hoteli. Mwanamke huyu alikuwa anaulizia chumba nambari 1026. Blocha aliwahi kumwona mwanamke huyu maeneo ya hoteli mara kadhaa akiwa na wanaume kadhaa kwenda kwenye vyumba kadhaa. Baada ya dakika chache alipewa taarifa ya kurejea sakafu ya 10. Mwanamke huyo alikuwa ameguswa, maana mwanaume aliyekuwa miadi naye hakuonekana. Blocha hakuwa na cha kumsaidia, hivyo akajishukia zake chini. Lakini nusu saa mbele mwanamke huyo akamuita tena Blocha amshushe chini kwenye korido kubwa kuchagulia vyumba. Punde mwanamke huyo akarudi kwenye lifti akiwa ameongozana na mwanaume. Blocha akawapeleka kwenye sakafu ya 9. Kwenye majira ya saa 10 usiku mwanamke huyo akaondoka akifuatiwa na mwanaume nyuma. Hii kapo haikuwahi kuja kutambulika na haikudhibitika kama ilihusika kwa namna moja ama yoyote ile na kina Owen na chumba nambari 1046. Ila mazingira yao kwa namna moja ama nyingine yalitengeneza haja kutiliwa shaka. Hawakuwa kupuuzwa kwenye upelelezi. Kisa cha mfanyakazi wa jiji. Usikose mwendelezo wa makala hii tukiangazia baadhi ya visa mbalimbali, mkanda wa mauaji wa chumba namba 1046, kivuli cha Don na jasho la wapelelezi. Kwa makala za intelijensia usisahau kusubscribe channel yako bora kabisa ya Heri.